Kwa majina kamili naitwa Paulo Steven Mnyoro, alimaarufu kama Mr. Paul Brand, Paul Madini, Paul Katolo. Lakini pia napenda kumshukuru mkurugenzi, management na familia ya Asante Motors Africa Group Company Limited kwa kuniamini na kunipa nafasi ya kuwa brand ambassador wa kampuni hii. Ni jambo kubwa sana, sio jambo dogo. Nimekubali jukumu la hili kwa sababu nimeona dira, maono na dhamira ya kampuni inayokwenda zaidi ya biashara, Asante Company Limited Group, si ndio? Imeonyesha kwamba mafanikio ya kweli yanajengwa kwa uaminifu, huduma bora, kwa kuwajibika kwa jamii. Hiyo ndo Asante Company Limited, si ndio jamani eh? Nikiwa brand ambassador nitafanya kazi kwa ukaribu na kampuni kuhakikisha Watanzania wengi zaidi wanafahamu huduma zinazotolewa na kampuni ya Asante Motors Company Limited, ikiwemo na kuagiza magari, huduma za dunduliza, mikopo ya magari, uagizaji wa vifaa vya kilimo, ujenzi, elimu na afya, pamoja na ushauri wa kitaalamu kwa wateja. Yaani tutakushauri sisi vizuri gari gani la kufaa na gari gani halikufai. Pia nitashiriki kikamilifu katika kampeni za kijamii za kampuni, hususan zinazolenga kuboresha sekta ya elimu na afya, kwa sababu naamini maendeleo ya biashara yanapaswa kwenda sambamba na maendeleo ya jamii. Ninawaalika Watanzania wote kuendelea kuiamini Asante Africa Group Company Limited kwa maana kama mshirika wa maendeleo, ubunifu na huduma zenye ubora. Hatuongei sana, cha kufanya ni wewe kufika hapa Asante Motors, agiza gari lako. Lakini pia imagine hakuna kampuni ambayo inatoa msaada kama tunatoa sisi na kushika jamii. Sisi tunaagiza vifaa vya afya bure bila kujaji gharama za usafirishaji, lakini pia sisi tunaagiza magari, mfano sekta ya elimu, bila kujaji zile asilimia za uagizaji.
Kama nilivyotambulishwa kwenu, mimi naitwa Bwana Yusuf A. Yusuf, afisa masoko na mahusiano wa kampuni ya Asante Motors Limited. Kuhusu kampuni yetu ya Asante Motors Limited, kampuni yetu inajihusisha na uagizaji na uuzaji wa magari. Asante Motors Limited ni kampuni tanzu ya Asante Africa Group of Companies Limited. Katika shughuli inazofanya Asante Motors, sisi tumejielekeza kutoa huduma zifuatazo. Tuna vifurushi vyetu. Kwanza tuna kifurushi cha kwanza kinaitwa Agiza Magari na Asante Motors. Kifurushi hiki ni rasmi kabisa kwa wale watumiaji wa magari, wahitaji wa magari, wanaohitaji magari. Kwa hiyo kifurushi hiki kinatoa huduma ya uagizaji wa magari kutoka maeneo mbalimbali ulimwenguni. Tunacho kifurushi cha pili cha Kopa Gari na Asante Motors Limited. Katika kifurushi hiki kinamwezesha mteja na mtumiaji ambaye anahitaji gari kwa utaratibu wa kukopa. Asante Motors Limited tunafanya kazi, tunashirikiana na taasisi mbalimbali za kifedha ili kumrahisishia mteja wetu kupata mkopo kwa ajili ya manunuzi ya gari. Tunacho kifurushi cha Dunduliza na Asante Motors. Kifurushi hiki ni maalum kabisa kwa yule mtu anayekuwa anahitaji gari, ana malengo ya kununua gari aidha kwa baadaye, labda miezi mitano mbele, lakini ana pesa ya pamoja kuagiza, ana pesa ya pamoja kununua gari moja kwa moja. Sasa katika kifurushi hiki mteja anayo fursa ya kuanza kuweka akiba yake taratibu, anaweka kidogo kidogo, pesa inapofika kiwango cha kuagiza tunamwagizia, inapofika kiwango cha kununua tunamuuzia gari. Kwa hiyo na wenyewe hii tulifanya maalum kwa watu ambao kidogo anakuwa hawana pesa moja kwa moja kuagiza ama kununua. Tunacho kifurushi cha afya na elimu. Kwa kuzingatia sera na miongozo mbalimbali ya serikali na kuhusu vision ya serikali ya 2030 mpaka 50. Kwa hiyo tukaona sisi Asante Motors tuingie katika hili kwamba turejeshe kwa jamii katika namna ya kusaidia elimu kwa kutambua umuhimu wa elimu katika jamii yetu, katika nchi yetu. Lakini vile vile kwa kuamini kabisa kwamba ili mtu apate kununua gari anatakiwa kuwa na afya njema au watu waliomzunguka na afya njema. Kwa hiyo tukaona tuweke kifurushi hiki katika namna ya kuwasaidia wamiliki Wa hospitali kuagiza magari na vifaa pasi kuwatoza ada ya uagizaji ili kuwapunguzia gharama. Ubora wa vifaa ambavyo tutatoa sisi Asante Motors, vifaa tiba hospitalini ama vifaa mbalimbali katika sekta ya elimu. Vifaa hivi tunapovitoa tunashirikiana na mamlaka za kiserikali ambazo zimepewa dhamana na Watanzania wenyewe. Tunayo TBS, tunayo TFDA, au wote ni wadau. Upande wa elimu tunayo Wizara ya Elimu, huko kuna idara mbalimbali. Kwa hiyo usitegemei kama utapeleka vitabu ambavyo labda vinahamasisha mambo yaliyo nje ya utamaduni wetu. Nafikiri tunaelewana. Hawatakubali. Kabla hujatoa vitabu lazima wajue hivi vitabu vinakidhi sifa, ndio vyenyewe vinaenda na mitaala yetu. Kwa hiyo kuhusu hilo mimi niwatoe shaka. Hatuendi tu kuvikabidhi tu, unapita kwenye shule unavirusha madirishani, hapana. Tutapita kwenye ngazi, tutawaona wahusika, ikiwa ni pamoja na vifaa tiba. Tutapita kwenye njia zilizo sahihi. Kimsingi akifuata zile taratibu, akasajili kampuni, utaratibu uko wazi kabisa, akalipia ada anazotakiwa kulipia, utaratibu uko wazi, leseni, utaratibu uko wazi. Ukija kwenye masuala ya kodi, kama unafanya biashara nzuri bila ujanja ujanja, unalipa kodi fair, mazingira yote yako vizuri. Ushindani ni mzuri, ushindani ni mzuri kwa sababu tumeendelea kuaminika siku hadi siku. Miaka 7 umesimama sokoni, si swala mchezo. Kwa hiyo wanajaribu kushindana, wanajaribu kufanya namna, lakini bahati nzuri wameshindwa kushindana na sisi. Tunaendelea kupasua anga.
Leo tunathibitisha tena kwamba safari yetu haijajengwa kwa kuuza bidhaa pekee, bali kwa kujenga mahusiano ya kudumu yanayozingatia uaminifu na maendeleo ya jamii. Kuhusu Asante Motors Limited. Asante Motors Limited ni kampuni tanzu ya Asante African Group of Companies inayojihusisha na uagizaji wa magari, mitambo, vifaa kutoka masoko ya kimataifa kwa viwango vya ubora vinavyokubaliana kubalika duniani. Tunatoa huduma zenye uwazi kuanzia huduma ya ushauri, uchaguzi wa bidhaa, ununuzi, usafirishaji hadi kukabidhi bidhaa kwa mteja. Lengo letu ni kuhakikisha kila mteja anapata bidhaa sahihi kwa gharama stahiki na kwa utaratibu unaompa amani ya moyo.